Spotlight.
Yes, kuna Spotlight ST Bongo bana, hapa leo niko na Zunde, au unaweza kumuita Tin White. Mzee, inakuwaje?
Kama kawaida ndugu yangu.
Uko vizuri?
Tuko vizuri kabisa maeneo hapa ya South Lounge nini, tumekuja kubalizi kwa ajili ya ndugu yetu. Kwa hiyo lolote lile unaweza ukaniuliza nikakujulisha.
Behind the camera nilikuwa nazungumzia kuhusiana na brand hii hapa Zunde. Zipo kwenye maduka ya watu wanaouza nguo au maana naonaga tu unatangaza kupitia mitandao ya kijamii kwamba unaziuza, lakini sijai kuona kwenye brand za maduka ya watu ambao wanauza nguo.
Brand ya Zunde na nilikuwa natangaza mwenyewe kwanza kwenye mitandao yangu. Okay, kuna watu wakawa wananunua tu online online online, lakini mwisho wa siku kuna baadhi ya maduka ambayo wamepata, kwa sababu asilimia kubwa sasa nimemwachia mke wangu ndo anafanya biashara. Kwa hiyo kuna baadhi ya maduka yeye ndo wanafuatilia. Na hata ukiangalia kwenye peji zangu utaona hizi t-shirt zipo kwenye maduka watu wamening'iniza wanauza. Kwa hiyo inapotokea mtu anataka kwa jumla, anatupigia simu, mwisho wa siku tunafanya makubaliano, tunampelekea mzigo, anaweka kwenye maduka yake kama kawaida. Yeah.
Back in the days nanikumbusha kuna ngoma moja nilikuwa napita pita YouTube, ngoma yako. Nafikiri mpaka leo bado ipo. Sikumbuki jina vizuri lakini nakumbuka ulichana alafu Rich Mavoko akawa anaimba chorus. Inaitwaje ile? Miaka ya nyuma zamani sana kipindi hicho nafikiri kwa najitafuta.
Nilifanya mimi na Mavoko, ilikuwa inaitwa nini? Mavoko nilifanya naye ngoma kama 3 4 hivi.
Ya mwanzoni kabisa.
Ya mwanzoni kabisa alifanya Msafiri. Umekwenda mbali nami basi
Hapo kana kwenda amekwenda mbali nini nini.
kitambo sana zile verses zenyewe kama zishaponyoka zimeingia zimeponyoka hivi. Ndio tulifanya na Mavoko, tulifanya kwa C9 studio ilikuwa inaitwa Nash Record, ilikuwa pale Koma Koma Mwananyamala kitambo. Yeah, C9 ndio ngoma yake ya kwanza nafikiri kuifanya wakati ametoka Zanzibar kabla hajaenda Akili Record. Yeah.
Ilikuwaje ukaamua uone sasa huu muziki huu kwa kweli sitaweza na ngoja niingie kwenye kuigizaji huko?
Katika kitu ambacho nimehangaika nacho sana ni mziki pia. Mziki ushanitembeza sana kwa miguu, unajua zile battle, ma street bash yale lazima uyafuate somewhere, lakini ukifika kule ina maana unajitegemea kwa kila kitu. Lakini kwa sanaa ulikuwa ukishaigiza mara moja umeonekana mara moja, ulikuwa ukiitwa unaitiwa hela, yani kwamba lazima kuna sini zako kadhaa unapata hela yako unaondoka. Lakini mziki unaambiwa njoo tu pale mwanangu, unafanya lieso nini, baadaye unaenda zako kuimba, baada ya hapo fresh, yani unaonyesha kipaji chako. Unaelewa sana nikaona hii sasa mpaka uje kutoboa, yani ngoma yako ipigwe sana ndio uanze kupata show uitwe huko juu kwa juu. Kwa ndo mziki nikaanza kuupoteza kwa taratibu taratibu, lakini nikawa tunamfundisha Mavoko kidogo kidogo mpaka Mavoko akaupenda sana akafanikiwa. Yeye kwa upande wake, upande wa mziki, sikabaki kwenye maigizo. Lakini haya maigizo yetu ndio yalikuwa yana mfund, sijui anasema Mavoko naye kwenda sehemu moja kwenda nyingine. Yeah.
Nakumbuka kwenye hiyo ngoma ulichana sana, nikasema huyu jamaa hata rhyme zake anavyoandika yani bonge moja la MC. Ma MC wa siku hizi hao ukiangalia wanazingatia zile nguzo tano za hip hop au wanafeli, wanalegeza legeza sana.
Siku hizi umekuwa mziki fulani hivi biashara, alafu mziki fulani Big G tu ambao unaweza kusikiliza sasa hivi, alafu baada ya muda ukawa hauna tena ladha. Lakini leo ukisikiliza kama zile nyimbo ambazo wameimba kina Fandesele, nyimbo ambazo wameimba kina Solo Thang za kitambo, Chief Rumanyika, mwanangu Soggy Doggy Anter, umeelewa bwana. Kuna nyimbo za kina Kazi T za kitambo, acha ile ambaye nakuhitaji. Kuna nyimbo zipo huko way back, kuna nyimbo za kina mwanangu Sostena Mbakise, ushaelewa bwana. Ambazo ukizisikiliza sasa hizi unajua kwamba kwa watu walikuwa wanafanya kweli kitu. Umeelewa bwana.
Nowadays hawafanyi vile ambavyo walikuwa wanafanya zamani.
Yani hakuna, labda nafikiri labda kwa sababu hizo media zenyewe zinashikiliwa na wanamuziki hao hao. Labda ndio maana ngoma zinakuwa haziendi labda nini, lakini ukikaa huko chini kuna watu wanagonga kina Nikimbishi wanagonga punchline kali, unajua zile One Credible, unasikia na SMC Disaster wote zinakwenda yani.
Wakina Wande Kweli Disaster. Sasa hao washikaji ambao umewataja wote ni wakali, wakina Shemsi, wakina Disaster, wakina One the Credible, wakina Bando.
Bando MC
Kwa nini sasa sijui kwa nini hawa watu waoni wakiwa pale, kwa sababu ni ma MC wakali na kwa wenzetu kule Marekani ndio watu ambao wanapewa nafasi, sababu ndio mziki ambao Marekani unapendwa, ile michano, battle zile. Ni design kama siku hizi zimepotea hizo battle za kama zamani ambao walikuwa wanafanya.
sija
Nakumbuka alikuwa alianzisha ilikuwa ni kipaza sijui inaitwa ile
Saigon alianzishaga ile freestyle battle, watu walikuwa wanafanya, ilikuwa West Africa. Na baadaye ikaja tena kuna TV nyingine tena wakawa wanafanya hizo freestyle battle, zikaendaga mpaka kwenye mitandao tu ya kawaida. Yani sasa sijui jinsi gani walivyoklemishwa sasa Watanzania au wana East Africa, sijui labda kwa ajili ya kuimba, unaona kama hivyo mapiano zinaenda zina overlap.
Sijui yani kuna kitu gani. Lakini ule mziki wa hip hop upo na watu wanafanya. Na kama unaona vile Mr. Two anaandaga manani yake yale, anawachukua wanamuziki wa zamani wa hip hop wanafanya. Na ukienda pale kweli unakuta vibe ipo, yani unaona hii kazi inafanyika. Na kitu kingine, sikiliza mziki. Ukiwekewa ule mziki wa zamani, ukimsikiliza nani yule Jemo, ukimsikia Jemo wa zamani ile midundo yake bwana, kama unataka dem, alafu kija kusikiliza ngoma ya sasa hivi sasa ni sijui yani inakuwaje, lakini zile ngoma mbona zilikuwa kali, alafu muziki umeshiba, unajua ile hata likigongwa ni yani vibe kali yani tumizi.
Hivi mtu ile adumu kwenye ndoa miaka mingi kama ambavyo wewe umefika miaka 9 na mwakani unafikisha mwaka 10 unafanya anniversary ya miaka 10 ya ndoa yako. Inabidi afanyeje? Maana siku hizi vijana hawadumu kwenye ndoa kabisa tena.
Hapo jana nakwambia mjinga kumvumilia mpumbavu. Yani mjinga kumvumilia mpumbavu. Yani kama una mwana mpumbavu mwenzako na mvumilie, na mwenzako kama anakuwa na wewe mjinga pia akuvumilie. Wote ni kuvumiliana tu. Yani hakuna perfect kwenye maisha ya ndoa. Kuna vitu vingi vinatokea, lakini ni kusameheana, kukubaliana. Neno msamaha ni kitu bora sana katika maisha ya ndoa. Ndio maana unakuta watu wanaenda mbali. Hakuna ndoa ambayo inaishi bila mikwaruzo. Mikwaruzo ipo, lakini wewe je, unaitake cover vipi? Unaipokeaje katika maisha hayo? Unaelewa bwana? Kwa hiyo ni kuvumiliana. Jambo la ndani libaki kuwa ndani, sio mtu anakuja mwingine alafu vitu vya ndani usijaribu kuvipeleka nje. Unajua bana mke wangu sijui kafanya nini, sijui mume wangu kafanya nini. Sasa hapo ndo unakuwa unaanza kutengeneza machuki, mwisho wa siku mnafarakana, mkishafarakana unabakisha watoto kupata tabu. Kwa mimi na familia yangu nashukuru Mungu.
Ndugu yako Ringo anaingia kwenye ndoa muda sio mrefu. Shaka naye chini ukamwambia kwamba bana, kwenye ndoa ili udumu inabidi ufanye hivi na hivi na hivi, au bado unamwacha kidogo mpaka akishaoa ndio utamuelekeza?
Sio mpaka aoe ndo nitamuelekeza, kwa sababu yeye pia ashajifunza vitu vingi sana. Toka siku ya harusi yangu Ringo alikuwepo, na kabla ya harusi yangu wakati niko na huyo mwanamke mpaka tumefikia harusi mpaka sasa hivi Ringo yupo anaona mpaka hapa tulipofikia. Kwa hiyo amejifunza vitu vingi. Kwa hiyo ina maana mimi labda nitaweka tu matando, lakini ubaba ushaiva.
Baba alika tu matanda, lakini baba sasa hivi.
Ushaiva, yani ni vitu vidogo tu ambavyo nitamfundisha, lakini vingi anavyojua. Na ukitoa kuvijua hata vingine anaviact katika movie tofauti tofauti tunaviona. Kwa hiyo atakuwa mpumbavu basi kama atashindwa kuishi na mwanamke ambaye amemchagua yeye mwenyewe.
Chakatu chaka vipi baba? Hatuzioni tena sasa hivi.
Na nafikiri mvua umeziona, na ulitaka twende tukazame kwenye matope na sisi tupate shida au tuingie kwenye maji marefu tufe. Hapana, tunasubiri vipindi vya mvua viishe na mavuno yaje ndio tuweze kwenda katika hizo shughuli zetu za chakato chaka. Zipo kama kawaida, zipo kama kawaida, ziko pale pale, kwa sababu mwezi wa kwanza hauwezi kwenda chakato chaka, mwezi wa pili huwezi kwenda chakato chaka. Kule bado watu wanalima wanafanya nini. Kipindi cha mavuno ndo tunaenda na hichi, unaona hizi mvua ndo zimeenda kuweka sawa mipunga nini, ikae sawa ikomae, wapige pige, wauze, ndo na sisi tunaingia sasa. Jamani, kwenye kuvuna tunavuna wote. Naenda kuwasaidia.
Kumbe nimeelewa kwamba lazima kwenye swala la mavuno ndo.
Yani ule ni msimu.
Okay. Hivi kitu gani Tin ukipende siku hizi kwa hawa wachekeshaji wa mitandaoni? Maana wewe umekuwa kwenye hiyo tasnia kwa muda mrefu, unajua jinsi gani ambavyo unaweza ukachekesha afu watu wakacheka bila kuboa mashabiki zako.
Wawe na ubunifu mzuri tu. Kitu ambacho sikipendi ukiwa na ubunifu mbaya au ukitegemea kwamba kuna kitu fulani kimetokea na wewe ndio upitie kiki hicho hicho ndio uchekeshe, inakuwa sio kweli, inakuwa huo sio ubunifu. Ubunifu ni kile kitu ambacho utakifanya kitadumu kwa muda mrefu sana. Mimi ni msanii peke yake labda nisiyefanya vibonzo. Unaelewa, mimi nafanyaga movie tu moja kwa moja. Ni vile vibonzo vile vya dakika 2, dakika 3. Yaani kitokea kimekatwa kwenye movie ndio kimewekwa. Unaelewa? Kwa ninachokifanya nakuwa na kitathmini kwanza kabla sijakifikisha kwa jamii. After hapo ndo na kipeleka hewani. Nafikiri kuna TV fulani juzi kati ilikuwa inatuhadisia katika movie bora ambazo zinaweza kutizamwa na rika zote. Tukawa tunaongelea mimi na Mkojani na Ringo, ni movie zetu ambazo unaweza kaka mtoto, yani baba mama, na kusitokee tusi wala kusitokee kitu chochote cha ajabu ambacho kikawa hakifai mbele ya macho yao. Kwa sisi ni wasanii wa design hiyo. Ndio maana tutakuwepo na Mungu atujalie tuendelee kuwepo, kwa sababu ni moja ya burudani ya wanajamii.
Kumbukumbu zangu zinaniambia sijawahi kuona Tin White amevaa gauni ili achekeshe au nguo za ajabu ili achekeshe. Lakini vijana siku hizi hawa mpaka wavae nguo za kike, mawigi, manini ndo wachekeshe. Ni sawa kweli?
Mtu mpaka akivaa gauni achekeshe atakuwa yeye mwenyewe ndo amejipata kwenye karakta hiyo, kwa sababu hata Ulaya yupo yule jamaa yule Marekani anavaaga hivyo. Umeelewa bwana? Au Tin White akitakiwa avae gauni inategemea na script ikoje. Umeelewa? Huenda mpaka anakuja kuvaa gauni, huenda labda tumecheza party ya kufumaniwa. Anatakiwa utokaje humu ndani. Unaona bwana, inabidi uvae gauni, uvae na wigi ili uweze kuchoropoka kirahisi. Alafu toka yani. Umeelewa? Labda ndio utaniona nimevaa gauni kwa style hiyo, kwa sababu ipo kwenye lifestyle ambayo inastahili kuwepo.
Si kama unakutana.
Ndio naweza kufanya.
Siku hizi wafumanii, lakini yani ana act kabisa, yani kwamba amepanga mimi navaa gauni na wigi, piga ma makeup nini, yani ile si unajua zile.
Wapo wengi tu, wako wengi tu. Mbona tulianzaga kuona toka kipindi kile cha nani, cha The Comedy.
Wako wengi sana.
Sasa kwa nini unaanza kuniuliza leo? Toka zamani walikuwepo. Kwa ni character tu mtu amejiamulia yeye mwenyewe.
Tuna watoto wangapi?
Mimi na watoto wao niliokuwa nao.
Wangapi sasa?
Wewe una wangapi?
Mimi nina mmoja.
Mimi na watatu.
Una watatu.
Shukrani sana.
Sio mchezo watatu.
Na wanasoma mzee, soma siara.
Hivi una nani? Una kwenye zile movie zenu ambazo mnaigiza. Mimi mara nyingi sana kusema za kweli huwa nakutana nazo kwenye mabasi. Yaani mabasi ya mkoani wapi hivyo. Nafikiri ndio soko yenu kubwa mmewini huko. Hawa wasanii wengine hawa promotion zao wamedeal sana kwenye digital na nini na nini, ila nyinyi mmedeal kwenye physical kwa watu kutazama kwenye na nini na nini. Hiyo promotion ilikuwaje? Yaani unajua hapa sasa hivi nakwambia tukitoka hapa tunaenda kupanda basi hapo naenda simu Morogoro, lazima movie yenu itaplayiwa. Ya kwako Mkojani au wengi au Tin White Gang au Mkojani Gang. Kwa nini?
Kwanza sisi hatufanyi promotion movie zetu kwenye mabasi. Cha kwanza. Ila inatokea wale wenye mabasi ndio wanapenda movie zetu sisi kuwekwa kwenye mabasi yao wao, waonyeshe abiria wao, kwa sababu kisheria pia sio sawa. Ni swala ambalo linatakiwa lifuatiliwe. Sisi kama wasanii hatuwezi kuongea kitu chochote, umeelewa? Kikubwa tunashukuru kwamba kazi zetu zinapendwa mpaka zinaonyeshwa kwenye mabasi. Lakini wao pia wenye mabasi au serikali ingeangalia somehow kungekuwa hata na kitu kidogo ambacho tunakipata kutoka katika mashirika hayo ya mabasi kusafirisha mikoani.
Kumbe hakuna mnachokipata.
Hakuna kitu chochote tunachokipata. Ndio maana umeniambia tunafanya promotion, hakuna promotion tunayoifanya.
Chukua mwenyewe.
Mpaka kuna meli zipo ukipanda unaona kabisa hivi mwanangu. Zile pale tunapanda sometimes unaona, mwanangu movie yenu sinaonyesha kila siku kwenye meli yetu. Mwanangu basi kila siku jamani. Msanii tuna hiyo movie inaonekana yupo kwenye gari, hebu simama uwasalimia. Se.
Inabidi usimame.
Raia wako pale nini? Sio sawa. Sio sawa, lakini sasa kwa ajili una watu wako wako pale unasalimia nini, lakini serikali yenyewe ndio iangalie. Au wale watu ambao pale sikuna shirika la nini lile.
Mabasi yanasafiri.
Pale pale kuna ofisi pale. Wangejaribu kutukusanyia hata 100 100 tu. Kila kwenye kichwa. Kila kichwa kimoja ni basi sisi na watu 60. Shilingi 100 100 katika kila nauli yake. Bwana toa 100 100 100 100 100 100 600 kila basi. 100 100 100 mabasi mangapi yanaenda mikoa mingapi?
Hivi kitokea sasa hivi umeambiwa kwamba Tin inabidi urudi kwenye music rasmi, uko tayari?
Tunavuna tu kila mwisho wa mwezi. Kama kuna project maalum ya kufanya nafanya. Na kama kuna hela nafanya.
Kwa nini pia upendagi watu wajue kwamba wewe ni kaka yake na Rich Mavoko?
Hakuna sehemu ambayo mimi sijapenda kujulikana mimi ni kakake.
Kuna interview moja ishawahi kuuliza kwamba hivi Rich Mavoko akasema je, yeye mbona hajawahi kusema kwamba mimi pia ni kaka yake? Kwa nini mimi niseme kwamba yeye ni mdogo wangu?
Kwa sababu sijaulizwa. Nikiulizwa nasema mimi ni mdogo wangu. Sasa mtu ananiuliza kwa nini upendagi kusema? Sasa kwa nini Mavoko mwenyewe hajasema kabla hajaulizwa? Kwa hiyo mimi niseme kabla sijaulizwa. Yaani wewe mwandishi habari, yaani mimi hapo unanihoji ndo Tini, mdogo wangu Rich Mavoko. Sasa sitakuwa utaila huo. Ukiniuliza ndo nitasema. Sasa ukiniambia kwa nini usemagi mdogo wako? Sasa hapo nakuwa sio. Lazima niulizwe. Ukiniuliza nitasema ndio ni mdogo wangu.
Uko wapi sasa?
Sijui kwa hapa alipo, labda nimpigie simu.
Wewe upige simu.
Sasa nitajuaje hapa sasa hivi? Wewe unajua sasa hizi ndugu zako wako wapi? Maana yule ni msanii, hana ofisi maalum. Kwa sasa hivi sijui yuko wapi yeye.
Hivi we Tin wanakuangalia pale sasa hivi.
Ndio, acha niangalie.
Mkoani huko. Kitu gani Tin White ni kitu gani ambacho hatukijui kutoka cha kwako?
Mkoani nashukuru.
Tumalize na hiyo.
Kitu ambacho hamkijui kutoka kwangu, mimi ni msanii wa Vichekesho Tanzania.
Achana hiyo tunajua. Hiyo tunajua.
Sasa wewe unataka kitu gani sasa?
Yaani cha tofauti ambacho hatujui kutoka kwako.
Kitu cha tofauti? Kitu cha tofauti? Kitu gani sasa cha tofauti mzee? Mimi ni mkarimu, napenda watu, napenda kufurahi na kila mtu, na sichukulii kazi ya sanaa kama superstar, mimi nachukulia kazi ya sanaa kama kazi nyingine. Popote utakaponiona usiogope. Lakini unifuate katika hali ile ambayo inastahili. Sio zile wewe mwanangu boya boya, tutagombana.
Mazoea kama hiyo hutaki.
Mimi ni mtu wa watu of course, ni tofauti.
Lakini kuna mipaka.
Kuwe kuna mipaka.
Sio unakuja kuja tu.
So unakuja kuja tu yani ile moja kwa moja kwamba da mwingine anakutia mpaka masingi. Kama sisi unajua ndo watu wa kuzunguka katika maana si lazima tutoke usiku tuende kwenye baba tofauti tofauti nini. 1 2 3 ni kwa ajili ya kuchangamsha akili, mchana tutembee, kwa tunapofika usiku tunakutana na wale pia watu ambao hawanywi juisi wewe.
Wale watu ambao hawaleti nzi kwenye meza.
Yaani hawaleti nzi kwenye meza. Kwa hiyo yani unabidi uzichezee hizo, lakini unachezea na vitu vingine balaa. Kaa hapa wewe fala. Au kuna kitu kimoja ambacho sikipendagi sana. Unaweza kutoka hapo ukaenda mkoani. Umefika labda Manyara, ufanye labda Mwanza, Singida, Mbeya, sijui Musoma, Mahenge. Nimekuja nimekaa hapa, tumekaa hapa mimi na wewe. Lakini kuna mtu yupo kule. Anakuta wa njoo. Nimetoka Dar es Salaam jamani.
Umevuka mikoa mingi sana.
Nimevuka mikoa yote. Yaani hapa nilipo wewe kutoka pale tu hadi hapa. Unashindwa kunifuata kuja kwa da, mimi bwana, mimi ni shabiki yako, nimekufuata 1 2 3. Lakini bado tena unaitwa tena utumie tena energy ya kumfuata yeye tena pale alipo.
Nakukata sana.
Yeye ananikata sana. Wakati mwingine sana inabidi sasa uchuna sema mtu mwingine anadharau jamaa, anadharau, analinga, sio kulinga. Yaani wewe ndio unatakiwa uonyeshe respect kwanza, shabiki mfuate mtu. Da bwana, afadhali nimekuona Tin White, afadhali nimekuona Mkojani, afadhali nimekuona JB, na kuonaga kwenye TV na kukubali kinoma bwana, 1 2 3 4 5. Lakini sio wewe njoo, njoo bwana, hebu acha kulinga bwana wewe.
Ona nini nini?
Yaani sasa hiyo mimi unanidharau kazi yangu. Wamuone sasa huko Kiduku, wamuite hivyo waone.
Toa kidogo.
Wamuite hivyo, wewe Kiduku, njoo.
Unaweza kuingia ulingoni kwenye ngumi ukapigana.
Mimi niingie ulingoni kufanya nini sasa mimi? Kwenye sanaa yangu ya maigizo inanitosha. Huko nitakuwa najitafuta kitu kingine.
Bana basi. Kingine.
Yaani sijui itokee nini. Yaani kama mimi nataka kuingia ulingoni,
Mkali wenu kaingia ulingoni lakini.
sijui sasa katika mipango yake. Inabidi mimi yani nikae miaka miwili. Ni treni tu hiyo. Ni treni tu hiyo ili nikija kuingia najua kabisa mimi sasa naingia kwenye ulingo nimesha train. Lakini sio naenda pale naanza kuwa kama kuku na hema hema nafanya nini? Hiyo inakuwa miausho, narusha ngumi hazieleweki. Lazima ngumi ni burudani. Kwa sababu ni treni miaka miwili nikifika pale nagonga kweli. Sijui shaelewa bwana. Mtu anaangalia anasema huyu jamaa ka train aji kwa ajili ya njaa.
Bwana, mimi niko na Tin White hapa, tumepiga story nyingi sana. Amesema kwamba akitaka kuingia kwenye tasnia ya ngumi lazima akae miaka miwili nje, alafu atrain aive, alafu ndo aliingie ulingoni. Sio unaingia ingia tukipiga pale ambakati chini KO, hamna shughuli, utakuja kufa.
Utakuja kufa. Je kutupa shida sisi kuchangia changia lambi lambi.
Mimi nakusii ndugu yangu mkali wenu, utakuja kufa. Kuwa trained, mambo ya kuingia ingia unapigana na mabondia kina mlea. Oa, unyama sana kwa Tin White hapa, we out.
Spotlight.